Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa neema ya Mungu nilianza uimbaji tangu nikiwa primary school kule kijijini kwetu. Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Mwanga, tarafa ya Ugweno, kata ya Kifula, mtaa wa Masumbeni, kijiji cha Masumbeni.
Mhm.
Hapa ndiko nilikozaliwa mwaka wa 1944 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo sasa karibu namaliza 82.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana.
Sana mshukuru Mungu tu. Kwa hiyo kutoka hapo ni baada ya kumaliza, of course shuleni tulikuwa pia tunaimba kwaya district school wakati ule.
Ndio.
Na nilipotoka pale tukaenda middle school pia hata huko tulikuwa tunaimba kwaya. Sasa baada ya hapo tukaenda kwenye mashughuli ya kuajiriwa. Maana unajua nyakati zile darasa la 8 lilikuwa lina thamani sana, sio sasa.
Mhm. Ndio.
Yaani ukimaliza tu unatafutwa darasa la 8. Sasa nikaajiriwa kwanza kule kampuni ile ya TPC.
Yeah.
Pale pia niliimba imba lakini sio sana. Lakini baadaye nikaingia serikalini. Serikalini huko nikaingia kwenye uimbaji. Ndipo nilipokutana na Bwana Yesu ule mwaka wa 62.
Mhm.
Hapo nikachemka kweli kweli kwa ajili ya kumwimbia Bwana Yesu. Nikaingia kwenye ule usharika wa Kariakoo Dar es Salaam. Pale nikawa kiongozi wa vijana, lakini pia nikawa mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo kuanzia pale nimeendelea kuimbisha. Pale nimeimbisha kama nimekaa pale kama karibu miaka 6. Na kutoka pale nikahamishwa kikazi kwenda Singida.
Yeah.
Lakini pia pale Singida katika ule usharika wa Emmanuel KKT Emmanuel pale mjini, nikawa nafundisha kwaya pia. Nifundisha pale kwaya vizuri sana.
Mhm. Mwaka gani ilikuwa huko?
Huo ulikuwa ni mwaka wa 67.
Mhm.
Mwaka wa 67.
Mhm.
Mpaka mwanzoni mwa ni 67 mpaka mwishoni wa 67. Baadaye nikahamishwa tena kwenda Monduli. Lakini pia kule Monduli nikawa mwalimu wa kwaya. Pale pia nikakaa mwaka mzima, mwaka ule wa 68 wote nilikuwa Monduli na nimefundisha kwaya pale, tukafundisha vizuri kabisa, nikashirikiana nao. Mwishoni mwa mwaka wa 68 nikahamishwa kwenda Arusha mjini. 69 ndio nikaenda mjini. Hapo nikajiunga na ule usharika wa Arusha mjini. Wakati ule kulikuwa na kwaya moja katika ule usharika, lakini walikuwa na ibada mbili. Sasa Mungu akasaidia wale wenzangu waliponikaribisha pale, tukashirikiana vizuri. Kwa muda mfupi sana kwaya ikajaa, ikajaa, ikafurika. Sasa tukawaambia kwa sababu ibada mbili, moja ina kwaya nyingine haina, tugawanye sasa tupate kwaya mbili.
Mhm.
Na wakati ule pia nilikuwa na agenda moja kwamba tuingize magitaa kwenye uimbaji. Miaka ile ya 60 na 70 magitaa kanisani ilikuwa inaonekana kwamba si sawa sawa.
Yeah.
Maana yale ni ya kwenye vilabu, kwenye mabaa. Sasa kuingiza kanisani ni ngumu. Kwa hiyo hata wale wenzangu niliojiunga nao hawakukubali hilo wazo.
Ndio.
Akasema hapana. Sasa nikaona hii kwaya tutakayoanzisha nyingine iwe ya vijana, alafu tuone kama tunaweza kwenda pamoja.
Na wakati huo ulikuwa na umri gani?
Wakati ule bado nilikuwa kijana tu, nilikuwa na miaka 37, 36, 37. Bado nilikuwa kijana tu. Basi tukaanza kwaya pale na tukapata watu wa kutupigia magitaa hizi box guitar hizi, unajua Galatones, sio yale ya umeme.
Mhm.
Tukapiga siku ya kwanza, kuna wazee walikuwa na siasa kali pale kanisani. Wakasema haturuhusu magita kanisani. Kwa hiyo wakagoma, wakatoka kwenye ibada. Wakasema sisi hatuwezi kukubali magitaa kanisani. Baadaye kuna mchungaji tulikuwa naye anaitwa Christian Kileo, Mungu ameshamuita sasa, amepumzika. Lakini yeye alisaidia sana. Akasema ninyi vijana tulieni tu. Akaenda akazungumza na wazee, akawaelimisha.
Maanake ni Zaburi ya 150 zinaeleza vizuri tu juu ya uimbaji wa vyombo.
Ndio.
Baadaye wakaanza kuelewa elewa. Kwa hiyo tukaanza kukubaliwa, lakini sio sana. Lakini vijana wakapenda ile kwaya. Kwaya ikawa na waimbaji wengi. Baada ya muda mfupi tukajiandaa kwenda kurekodi Kenya. Wakati ule ni Kijabe.
Mhm.
Tukaenda tukarekodi nyimbo pale, na Mungu akazihuisha zile nyimbo, zikatoka vizuri sana, zikapendwa sana, na zikawa zinasikika kwenye redio kila siku. Kwa hiyo yani East Africa nzima ilikuwa nasikia hizo nyimbo.
Mhm.
Sasa kutoka pale wale wenzetu nao walikuwa wanasema hatutaki magita, wakaenda na kutaka kurekodi kule. Walipotaka kurekodi wakaambiwa kama hamtumii vyombo hapana, tunataka watu wenye vyombo.